Wote tunafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa viongozi ambao wanaitazama Ndondo Cup kama ni fursa kwa vijana na alisifia akiwa Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini hiyo imewavutia mashabiki wengi, lakini pia na wadau. Hawa hapa ni vijana wa Samia wenyewe wanajiita kwa sababu wanamsupport mama, lakini kubwa wamefurahishwa namna ambavyo mama amekuwa akisupport michuano ya Ndondo Cup ambayo ni michuano ya vijana inayokutanisha vijana mara moja kwa mwaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mua Twalibu, ni mratibu wa Vijana na Samia, na Vijana na Samia ni taasisi ambayo imejitolea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na jitihada mbalimbali za kuiendeleza nchi yetu na kujaribu kuendeleza kusimika misingi ya yale mazuri ambayo yanafanywa kwa ajili ya sisi vijana. Na kwa kipindi hiki mnaweza mkashangaa kwa nini tupo katika Ndondo Cup. Tupo katika Ndondo Cup kwa sababu ya kwanza ni michuano ambayo imeasisiwa na kuanzishwa na vijana wenzetu. Lakini mbali ya kuasisiwa na kuanzishwa na vijana wenzetu, inawakutanisha vijana pamoja kwa takriban kila siku na kila msimu ili kuweza kushiriki kikamilifu katika kutafuta mafanikio ya mchezo wa mpira wa miguu, na watu wengine wanapata fursa mbalimbali za kibiashara na kila kitu. Lakini kwa mwaka huu 2023 tunakwenda na kampeni yetu ambayo inaitwa Sita ya Samia. Najua watu wa mpira wa miguu hapa katikati kulikuwa na kelele nyingi sana za namba 6 imetekwa uwanja wa ndege, namba 6 sijui imepatikana wapi wapi, lakini sisi kama vijana na mama tunasema namba 6 ya nchi hii ni moja tu, ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndo namba 6 halisi na ndo kiungo halisi wa Watanzania wote katika maeneo yote kwenye siasa, uchumi na mambo ya kijamii ikiwemo michezo. Na kwa nini tunasema yeye ndo namba 6 halisi? Kwanza, watu wengi na ambao wanaelewa utamaduni wa kisiasa na demokrasia ya nchi hii na mfumo wa nchi ulivyo tangu imeanza kupata uongozi wake mwaka 1961, Rais Samia ni rais wa sita. Wa kwanza alikuwa hayati Nyerere, wa pili alikuwa mzee wetu Mzee Mwinyi, alafu akaja hayati Mzee Mkapa, alafu akaja Dr. Kikwete, akaja hayati Dr. Magufuli, na leo hii tuna rais wa sita ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kama vijana tunasema kwamba hii ni namba 6 ya mafanikio. Na namba 6 ya mafanikio kama vijana tumeizingatia katika misingi ya vitu vingi sana. Katika masuala ya michezo tumejaribu kupokea jitihada zake ambazo amejaribu kutengeneza thamani kubwa sana ya kimichezo. Kwanza aliitambua Ndondo Cup kama ni michuano mikubwa na rasmi kwa ajili ya kukuza vijana, lakini pia ameonyesha nguvu kubwa sana kwenye kuunga mkono jitihada za timu zetu za vilabu kwenye michuano ya kimataifa akinunua magoli. Lakini pia aliweza kutoa ndege kwa Yanga na akaweza kufanikisha mambo mengi tu ikiwemo kuchagiza katika hamasa. Lakini pia ameweza kuiwezesha timu ya taifa ya Tanzania pamoja na wanamichezo wengine mbalimbali kufanikiwa katika safari zao mbalimbali za kupambania mataji. Sasa ndani ya Ndondo Cup sita ya Samia imekuja kufanya nini? Sisi tumekuja, tuna mambo takriban matano ambayo tunakuja kuyafanya hapa. Jambo la kwanza, tunakuja kushuhudia fainali ya kibabe kati ya Madenge na Kibangu. Kwa sababu tumeona burudani huko, lakini tunakuja tunaambiwa bwana kuna kitu kinaitwa power play, tunaenda kukiona kesho. Kwa hiyo tumekuja kuiona power play na naamini mama naye atakaa kuangalia power play inavyofanyika katika uwanja wa Kinesi. Kwa muda huu mimi nadhani haya ni kukabidhi kwanza mzigo wa tiketi 200 za awali.
Mambo ya mpunga.
Sababu tiketi hapa zinauzwa kiwanjani, kwa hiyo sisi tunatoa mpunga huu.
Naitwa Novatus Limo, ni katibu wa Kibangu Rangers. Pia awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi, kwa kuwa katibu kwa msimu wa pili. Msimu wa kwanza tukufanikiwa, msimu huu tunashiriki hatua ya fainali. Kipekee kabisa pia nimshukuru mama namba 6 ya mafanikio. Tunasema tupo tayari na tunaendelea kumuunga mkono kama vijana katika nyanja zozote, kumsupport mama yetu, anaendelea kuupiga mwingi na sisi wenyewe tunaona. Na kipekee kabisa ni washukuru, nikianza na mwenyekiti wangu Elia Mpembeni pamoja na wadau wetu wakubwa sana Prophet Clear Malisa ambaye kwa msimu wote wa pili ameendelea kuwa na sisi na ameendelea kutusupport kwa nguvu yake ya kiuwezo na ya kiroho. Pia nimshukuru Ben Tarimo ambaye naye amekuwa bega kwa bega karibu msimu wa 5 kuacha Ndondo Cup wa pili, lakini msimu wa 5 kwa mashindano ambayo tunashiriki, yeye ameendelea kutunga mkono kwa kila tunapoenda kumfuata. Kwa kama Kibangu, kama uongozi, tupo tayari kwa mchezo, tumejiandaa vizuri sana kwa wachezaji na itifaki yote kimsingi kwa ujumla, kwamba mipango yote, mbinu zote, yani everything kuhusu game, sisi tupo tayari kwa mchezo. Na mimi niwahakikishie tu viongozi wenzangu, nihakikishie tu mashabiki wetu wa Kibangu, mashabiki namba 1, kwamba kesho tunarudi na ubingwa na tayari kabisa. Unaweza ukaona pamoja na kuvaa t-shirt za sita ya mafanikio ya mama, tumeshasona suti tumeshashona tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Yaani kwamba sisi kesho tunakuja tukiwa tuna suti zetu, tunakuja kuchukua kombe letu na kulipeleka Kibangu. Nashukuru.
Kwa jina naitwa Omari Bakari, ni kiongozi mwenyekiti wa Madenge FC, mabingwa watetezi. Kiukweli tunafurahi kucheza fainali ya pili mfululizo. Sio kazi rahisi kucheza fainali mbili mfululizo, lakini kwa uwezo wa Allah tumeweza kufika hapa. Lakini napenda kuambia kwamba wapinzani wetu wanakutana na timu ambayo inacheza fainali ya pili mfululizo. Si fainali ndogo. Si mtu atakutana naye ni mbovu. Hatujapoteza mechi hata moja, lakini kesho ajiandae vizuri. Sina mengi ya kuzungumza sana, nilikuwa na hayo tu.
Tiketi umesikia mzigo?
Nimesikia tiketi nafikiri tumepata 100, na bado sisi kama uongozi wa Madenge huwa tunanunua tiketi 400 mpaka 500 kwa mashabiki wetu, na kesho tunaweza tukachukua tiketi 500.